Kuondoa ile hasira yako
Hebu rudia tena.
panapotokea hali ya kutokuelewana kwa maisha yote ambayo imeshaishi, mbinu gani ambayo huwa unaitumia kuondoa ile hali ya kutokuelewana?
Na kuwa naye karibu.
Kuwa naye karibu. Amina. Mzee wa kanisa, wageni wamekuja nyumbani. Bahati mbaya mama akaongea neno ambalo halikuwa zuri kwako, likaonekana kama kukuaibisha. Ni nini unadhani unafanya?
Yeye akiwa mama wa familia na pale anapokuwa amekosea, basi mimi si vema kuingilia kati, kwa maana yawezekana ukaingilia kati kwa hasira, bali unabadilisha topic na kuleta topic nyingine ambayo itakayoyeyusha maana halisi alipopotea. Namaanisha kwamba na change topic.
Unacheki topic.
Yeah, ndio.
Okay, sawa. Labda nimuulize mama, ni jambo gani ambalo wewe unalipenda sana kwa baba?
Kusema kweli, kitu nachopenda kwa mume wangu ni kwamba yani ni mtu ambaye anabadilika kadri ya siku zinavyoenda. Yani yuko tayari kujifunza katika maisha. Hilo ndilo nalopenda kutoka kwake siku zote za maisha yangu.
Amina. Wa mwisho kwenye kiti wako ya mama, hebu tuonyesheni mnavyopendana. Tuonyesheni mnavyopendana.